بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، بفكي باب ما جاء في من لم يقنع بالحلف بالله. هون ملانغو باب ما جاء في من لم يقنع بالحلف بالله. ما جاء في من لم يقنع بالحلف بالله أي من الوعيد. Mlango ambao utataja dalili inayoonyesha makamio makali kwa yule ambaye ataapiwa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala kisha asikinai kwa yule atakayeapiwa. Alhalif alqasam, anayeapiwa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala kisha asikinai na kile kiapo. Kuna makamio makali katika jambo hili. قال رحمه الله عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تحلفوا بآبائكم. Mtume صلى الله عليه وسلم akataza na kusema la tahlifu biabaikum, nahyun anil qasami bil aba, na haya ni makatazo kutokamana na kuapa kwa mababa na mababu, li'annahu huwa al-ma'ruf 'indahum wala mafhuma lahu, sababu ni jambo ambalo lilikuwa maarufu wakati wa jahiliya, ingawa hakuna mafhumu hapa ya kuwa yajuzu mtu kuapa kwa mama yake, kwa sababu hapo waliotajwa ni mababa. Kwa hivyo itajuzu kuapa kwa mama ama itajuzu kuapa kwa mjomba? La, imetajwa al-aba kwa sababu ndiyo jambo lilokuwa limezoeleka wakati ule. Lakini katazo hapa ni katazo la kuapa kwa chochote ambacho si Allah subhanahu wa ta'ala, litaqaddum an-nahy 'anil qasami bighayri Allah mutlaqan. Sababu hapa Mtume sallam ametanguliza makatazo ya kuapa kwa jina lisilokuwa na Allah subhanahu wa ta'ala mutlaqan, yoyote yule atakayekuwa haijuzu kuapa isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. La tahlifu biabaikum, man halafa billahi falyasduq, na yoyote ambaye ataapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala falyasduq, ay wujuban ta'dhiman lilyamin billah, basi na aseme ukweli, na ni wajibu juu yake kusema ukweli ili kuadhimisha kile kiapo chake alichoapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. لأن الصدق واجب ولو لم يحلف بالله فكيف إذا حلف به. Jambo la kuwa mkweli ni wajibu Hata ikiwa mtu hakuapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, ni wajibu juu yake mtu kuwa mkweli. Vipi akiongeza na kutilia mkazo na kiapo? Hapa ni zaidi yatakikana awe mkweli. Kwa hivyo man halafa billahi falyasduq wa man hulifa lahu billahi, na yule anayeapiwa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala falyarda, ay wujuban ta'dhiman lilyamin billah, ni wajib juu yake akubali lile jambo ambalo ameapiwa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, ili kuadhimisha kile kiapo kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha amun fi ad-da'awa wa ghayriha, na hili limeenea katika mambo ambayo watu wadaiana baadhi ya wao kwa wao au katika chochote kile. Wakati mwingine mtu aweza kuapa katika jambo ambalo lina utesi baina ya watu wawili, na wakati mwingine mtu aweza kuapa ili kutilia mkazo lile jambo analolisema kuwa ni kweli. Wallahi jambo fulani limetokea mahali fulani. Wewe unaisikia habari kama zile, ni wajibu juu yako kusadikisha kwa sababu limetumiwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe unaizungumza yale mazungumzo, ni wajibu juu yako uwe mkweli katika kile kiapo unachokiapia, kwa sababu anayeapiwa pale nani? Jina linalotajwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waman lam yarda falaysa min Allah, hadha wa'id, ay faqad bari Allah minhu. Na yeyote ambaye hatasadikisha anapoapiwa na jina la Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu yuko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala amejiweka mbali na yoyote ambaye anayeapiwa kwa jina lake hata sadikisha yule anayemwapia jina kama lile, hata msadikisha yule anayemwapia kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Ingawa hapa mtu asione ni jambo la sahali kuwa amelazimishwa Muislamu kuamini anapoapiwa kwa jina la Allah kisha akatumia jina hili katika uongo. Wallahi jambo kadha wa kadha, wallahi kadha wa kadha, kama muongo, si mkweli. Na wale wanaomsikiliza wajua kuwa hapa kumeapiwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, ni wajibu juu yetu kumsadikisha na kukubali maneno yake. Asa mtu asichukulie sahali akawa yotumia jina la Allah. Ndio na salaf walikuwa wakiwachapa watoto wao wakiwa watumia viapo. Lakini leo tizama, wazazi wamekuwa waapa kwa jina la Allah kwa uongo, mpaka watoto wamezoea. Wallahi, wamwona mtoto barabarani hapa tukutana mara ngapi mtoto, wallahi wewe wewe wewe. Ili jina la Allah subhanahu wa ta'ala, mtu hapi ovyo ovyo. Si sawa mtu kila wakati kuapa kwa jambo ambalo pengine halina faida yoyote ya kati ya kiapo pale ndani. Kwa mtu achunge, hili ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, lazima liheshimike. Anapoapa mtu awe mkweli, na anapoapiwa mtu asadikishe zile habari, kwa sababu lilotumika ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Maana alhadith ijmalan, ينهى صلى الله عليه وسلم عن الحلف بالآباء لأن الحلف تعظيم للمحلوف به. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii atukataza kutokamana na kuapa kwa mababa na mababu. Na apa kwa babu zangu, walikuwa wakisema hivyo, wakiapa kwa babu zao. Mtume sallama hili jambo akalikataza. Kwa nini? Lianna alhalifa ta'dhimun lilmahlufi bihi, kwa sababu mtu akiapa kwa jina basi ni kuwa yule anayeapa kwa jina lake amtukuza, amaadhimisha yule ambaye Anayeapa kwa jina lake. Na hili jambo hastahiki yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wala hastahiki yoyote kupelekewa jambo la kiapo, hata akawa ni malaika wa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala zaidi, au mtume katika mitume wa Allah. Huwezi leo kuna kusema katika kiapo chako billahi wa rasulihi, na apa kwa Allah na mtume wake, makosa. Sababu mtume sallama ni kiumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, haijuzu kuapa kwa jina lake. Na utaona mara nyingi hadhari mwapa unnabii Muhammad, unnabii Muhammad, na shamali liyam mtasikia wal amana, na apa na amana, wakawa waapa na vitu kama hivi kwa sababu wao waadhimisha amana, lakini sasa wakaiadhimisha mpaka kuifikisha hali ya kuwa waapa kwa jina lake, makosa. Au kumaadhimisha Mtume sallam mpaka kufikia kuapa kwa jina lake, makosa. Mtume sallam amekataza, anayeapiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, jina lake ndio latumika katika kiapo. Kwa hivyo lianna alhalifa ta'dhimun lilmahluf bihi wat-ta'dhimu haqqun lillahi subhanahu wa ta'ala. Jambo la kuadhimishwa na kukuzwa na kutukuzwa ni lake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, pasi na yoyote katika viumbe wake. Yeye ndiye anastahili kuadhimishwa adhama ambayo yafikia kiwango hiki, haina mwisho wake. Na yasikitisha upate mtu akiapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala ni muongo, lakini akiapa kwa jina la asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala asema ukweli. Na mfano huu ameutaja Imam As-San'ani rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Tathhir al-I'tiqad, kuonyesha namna gani hawa watu wanaowaitakidi wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, itikadi yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala wanavyoadhimisha. Asema utampata mmoja wao anapoambiwa aape kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, ataapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala akiwa muongo. Mpaka wakawa na msemo, kuna msemo wa Kihadrami asema galu lilharami hlif gal jaa alfaraj. Wanamwambia mwizi apa kama kuiba, akasema faraja ishakuja, wallahi sikuiba. Yani aona ni jambo dogo tu, yeye apa kwa jina la Allah asema uongo. Anaiba, akiambiwa haya apa ukuiba, asema haya shakuja njia, wacha ni hapa sasa, wallahi sikuiba. Kumbe ameiba ukweli, kisha huyo enda zake. Yeye yuona ni jambo dogo sana ile umelifanya. Lakini kama huyu huyu Al-Imam San'ani anasema akiambiwa apa kwa jina la walii fulani unayemuitakidi, sema hapo ashikwa na kigugumizi, hawezi kutamka, mwisho wa kusha fanya nini? Asema ukweli, ya'tarifu bisidqi, kumbe mimi nimekosea, ukweli ni hivi. Sasa tizameni jamani, huyu atakuwa maadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala ama amaadhimisha kiumbe? Kuna watu waadhimisha viumbe zaidi ya kumaadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Kwa hili jambo ni makosa makubwa, bali lampelekea mtu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kuapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala amefanya shirk, wal iyadhu billah. Sasa itategemea namna gani umemaadhimisha yule unayeapa kwa jina lake. Ikiwa umefikisha kumaadhimisha kama unavyomaadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni shirkun akbar. Ama ikiwa ni jambo ambalo lapita katika ulimi wako, itakuwa ni shirkun lafdhi, ambao ni shirkun asghar. Na shirkun asghar haijamaanisha kuwa ni dhambi ndogo. Nataka tuelewane, na mara nyingi narejelea haya maneno sababu naogopa mtu asikie itwa shirkun asghar akadhania kuwa ni shirki ndogo, basi ni dhambi ndogo. La wallah, shirkun asghar ukitaka kujua uovu wake, maulama wasema ni akbar min kaba'ir dhunub, ni kubwa zaidi kuliko madhambi makubwa. Bimaana, kwa mfano mtu akizini, akidhulumu kwa kuiba, ama akamdhulumu mtu haki yake, akala riba, yule anayefanya shirkun asghar ana dhambi kubwa kuliko hawa, yule ana dhambi kubwa zaidi kuliko hawa, waliyadhu billah. Ndio fahamu kuwa shirkun asghar haimaanishi kuwa ni dhambi ndogo, bali ni katika kabair Adhunub, tena ni zaidi ya yale madhambi makubwa tunayoyafahamu. قال ثم يأمر من حلف بالله أن يكون صادقا فيما يحلف عليه. Kisha Mtume sallama akamwamrisha yule anayeapa kwa jina la Allah awe ni mkweli katika kile anachokiapia, asiseme uongo, asipelekee watu katika kutosadikisha maneno yake wakati ametaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna as-sidqa mimma awjabahu Allah ala ibadihi mutlaqan, kwa sababu jambo la kuwa mkweli ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewajibishia waja wake mutlaqan, wakati wowote watakikana mtu awe mkweli. Fakaifa idha halafu billah, vipi wakiapa kwa jina la Allah? Hii yatakikana zaidi wawe kweli. Qala wa ya'muru sallallahu alayhi wasallam man hulifa lahu billahi fi khusumatin au ghayriha an yarda bil yamin lianna dhalika min ta'dhim Allah. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha yule anayeapiwa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika mzozo au utesi fulani au chochote kile, aridhike kwa ile yamini iliyokuja pale. Mtu amekwambia wallahi, bas khalas, maadamu utaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, lakini na wewe unayeapa chunga, usiwe muongo, kwa sababu ni katika madhambi makubwa ikawa waapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala na wasema uongo ndani yake. Kwa yule anayeapiwa aridhie ile yamini, kwa sababu ni katika kumadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ametajwa Allah subhanahu wa ta'ala ukaridhika, tosha. Maadamu umemtaja Allah tosha, haina haja kuendelea mbele. Hii yaonyesha kuwa wewe adhimisha jina la nani? La Allah subhanahu wa ta'ala. ثم يبين صلى الله عليه وسلم الوعيد الشديد في حق من لم يرضى بالحلف بالله لأن ذلك يدل على عدم تعظيمه لله. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha makamio makali kwa yule ambaye hataridhia anapoapiwa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hiyo ni alama ya kuwa hamadhimishi Allah subhanahu wa ta'ala. Uchache wa kumadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala kumpelekea mtu kutoridhika anapoapiwa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. مناسبة الحديث للباب أن فيه الوعيد الشديد في حق من لم يقنع بالحلف بالله. Muna makamio makali hapa kwa yule ambaye hakinai na kutosheleka anapoapiwa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kutajwa hii hadith katika mlango huu. Ma yustafadu min alhadith, fawaid zinazopatikana katika hadithi hii. Awala, الوعيد الشديد في حق من لم يقنع بالحلف بالله. Makamio makali kwa yule ambaye hatosheleki na kukinai anapoapiwa kwa jina la Allah azza wa jalla. Ama ikiwa karina yaonyesha kuwa ni muongo kweli na yuapa kwa jina la Allah, apa kwa jina la Allah lakini yaonyesha wazi kuwa ni muongo. Kwa mfano, ameiba, ameshikwa na zile bidhaa alizoziiba, akasema wallahi sikuiba. Vipi sasa wallahi kuiba na wewe onyesha wazi hizi hapa zimeshikwa, umeshikwa nazo, wakimbia. Wallahi kuiba vipi? Na pengine mtu ni tabia yake, mara ya kwanza ameshikwa, mara ya pili ameshikwa, ikawa ni tabia yake, ajulikana kuwa huyu mtu ni muovu, kisha aapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hali kama hii, maadamu kuna karina ya kuonyesha kuwa ni muongo wazi wazi, si mkweli katika kuapa kwake, na hamuadhimishi Allah subhanahu wa ta'ala, hajali yeye kuapa, Kuswali kwa mfano haswali. Sasa ikiwa haswali wala hamaadhimishi Allah subhanahu wa ta'ala, kisema wallahi, katika hali kama hii hata mtu akisema kuwa simsadikishi kwa sababu huyu ana karina hii na hii na hii ya wazi ya kuonyesha kuwa huyu ni muongo, katika hali kama hii hawezi kuambiwa huyu mtu kuwa yeye hamaadhimishi Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ule uongo wake uko wazi. Au kwa mfano umegundua kitu kabla ya yule mtu kujua. Nitawapa mfano haswa katika vyuo vikuu hivi au kulliyat hizi, college. Kwa mfano kuna mmoja amewekwa kazi yake ni kusaini kuwa mwalimu ameingia ili alipwe kila jisali moja anasomesha. Sasa akasaini pale kuwa amekuja, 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 amekuja. Walimu kama watano hivi. Kila mwalimu 1 hour kwa mfano shilingi 1500 ama 2000. Kwa hivyo hao walimu watano 10,000. Basi akasaini kuwa amekuja, amekuja, amekuja mpaka akamaliza. Kumbe ni wiki ya Eid. Sio mnifahamu. Ile wiki ni Eid, hakuna masomo. Mwanaelewa ninachokizungumza? Ile wiki ni ya Eid, hakuna masomo. Sasa apeleke kwa ile idara, aseme haya walipeni hawa walimu. Kumbe barnamiji yake, mtindo wake, lakini Allah amemfedhesha. Akamwambia hapa si ukweli, wallahi ukweli wankuja. Sasa wallahi ukweli wankuja, subiri subiri. Tarehe hii mpaka tarehe hii ilikuwa hakuna masomo. Sasa walikuja kufanya nini hapa? Mpaka ile siku ya Eid ya watu waswali Eid pia wankuja. Sasa ukiangalia mtu kama karina iko wazi kabisa kama yeye nini? Ni muongo, tapeli. Nazungumza mfano kwa sababu ushawahi kutokea mara nyingi mfano kama haya tokea. Sasa huyu akiapa wallahi wallahi kweli wankuja, wankuja vipi siku ya Eid? Na watu wampewa ruhusa. Kuna holiday pale, watu wampewa ruhusa pale, sio? Vipi wankuja hapa? Mwanifahamu ninachozungumza? Sasa hata ukasema wallahi, sasa wewe watufanya sisi hatuna akili. Na pengine labda wewe unayapiwa wallahi siku hiyo siku ya Eid ulisahau kitu ukaja hapo. Ukaja ukaenda zako, hakuna chochote, hakuna masomo kabisa, una hakika. Sasa kwa kuwa kaapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, ataambiwa basi shika hizi pesa kwa sababu wewe umeapa. La, hapa atakuwa yuko wazi kuwa yeye nani? Ni muongo katika madai yake, na yaonyesha kuwa yeye ndiye haadhimishi na kutukuza jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hali kama hii karina iko wazi kabisa. Kwa hivyo hapa halaumiwi yule mtu kutomsadikisha yule kwa sababu ni muongo na uongo wake uko wazi. Mmenielewa hapa mfano? Kwa hiyo hapa tuzungumzia hali asli. Asli ni kuwa lazima usadikishe. Lakini ikiwa imekuja karina ambayo iko wazi kuonyesha ule uongo wa yule mtu anayeapa, hapa tuwezi kumlaumu mtu kutokubali ile kauli kwa sababu ana sababu ziko wazi kabisa kwake yeye kuwa yule anayeapa ni muongo. Na ndio maana Mtume sallam akasema na mwenye kuapa awe nini? Awe mkweli. Kwa hivyo anapoapa hatujui sisi ni mkweli ama ni muongo. Hapo akiapa sisi ni wajibu kwetu sisi kufanya nini? Kukubali. Lakini twajua wazi ni muongo, yani ule uongo wake uko wazi, makshufa alkadhiba. Katika hali kama hii halaumiwi yule atakayekataa kwa sababu ana sababu zilizokuwa wazi za kuonyesha kuwa yule anayeapa ni muongo. Wujubu sidqi fil yamin, katika fawaid wajibu wa kuwa wa kweli katika yamini. Mtu akiapa awe mkweli, achunge Muislamu kuapa kwa jina la Allah kisha sema uongo. Thalithan, tahrimul kadhibi fil yamin, uharamu wa kusema uongo wakati mtu anapoapa yamini. Ni haramu kusema uongo mtu anapoapa kwa jina la Allah. Rabi'an, husnu dhanni bil muslimi ma lam yatabayyan khilafuhu. Umeelewa hapa faida? Kuwa na dhanna nzuri na Muislamu maadamu haijakubainikia Kinyume chake. Maadamu haijakubainikia kinyume chake, wewe kuwa na husnul dhann. Wallahi alazim. Bas, jazakallahu khair. Mimi na husnul dhann na wewe kuwa ni mkweli. Maadamu haijakubainikia kinyume cha yale maneno unayozungumza. Ama ikikubainikia basi huwezi kuwa na husnul dhann na mtu ambaye imebainika wazi kuwa ni muongo katika madai yake. Maana wako hawa pia watu waongo katika madai yao, kisha wakatumia jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika kupitisha ule uongo waliokuwa nao. Khamisa, wujubu tasdiqi man halafa billahi idha kana min ahli al-iman, wajibu wa kumsadikisha anayeapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa ni katika watu wa iman, yani Muislamu. Maadamu ni Muislamu ameapa kwa jina la Allah na haijakubainikia wewe kinyume cha yale maneno anayoyazungumza, ni wajibu kwako wewe kumsadikisha kwa yale maneno aliyoyasema. Wallahu almusta'an. نسأل الله ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وألا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.